Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Oh!
Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Ni ajeni, mko fiti? So hii video ya leo nitajaribu kuongea Kiswahili sanifu kwa sababu najua kuna Watanzania ambao watasikiliza ama wataona hii video. So mnajua of recent kumekuwa na a very serious event of happenings. You get me, fam? So mnajua ni aje the president of Tanzania Manzejo amekuja akasema ni aje, hakuna venye mnaweza kuja tena kwa country yangu mwanze tena kuzoza venye mlikuwa mnazoza huko Kenya. Hata kama hakutaja jina, mnajua of recent pia Martha Karua na Mutunga walienda huko Manzejo kushikana na huyo opposition leader wa TZ Manzejo aachiliwe, yani wajaribu tena kuliberate that country. Hebu sikiza venye Samia Suluhu alitoa speech after all that incident.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kuto kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Umesikia? So kwa hii speech there is two sides of the story. Kuna side mbili za story. Wacha kwanza nianze na the Tanzanians wenye watakubaliana nao. Kwa kweli nitasema hivi, hakuna venye unaweza kuja kwa nyumba yangu uweke tena rules zako. Hapa naweza kubaliana naye kiasi. Hebu imagine a stranger, Mtu ambaye umjui anakuja kwa nyumba yako anakuwekea rules. So unaona tena ni huyo jamaa tena ni kama ameanza kubeba ufala. Huyo stranger ni kama ameanza kubeba ufala, si ndio? So natumai hapa Watanzania watakubaliana na mimi. Wengi nimeona kwa comment section wakisema hakuna vile Wakenya watakuja hapa wachukue tena country yetu waanze tena kutuletea hiyo mambo yao tu kwa sababu wameharibu nchi yao. Itakuwaje tena? Wale watu hawana chakula, wanalia kuhusu unga, hawana chakula, watakujaje tena hapa waanze tena kuharibu nchi yetu? Hatuwezi kubali, hizi ni Wanyamwezi. Hivyo ndo Watanzania nimeona wengi wakisema sema, wanasema sijui tuko na njaa, sijui tuko na nini. Haya, tuingie the second side of the story. Hapa sasa ndio Wakenya wengi watakubaliana na mimi. So mkicheki huyu madam Samia Suluhu, kuna design tena huyu madam tena ameanza tena kuwa dictator. Watanzania kama mwelewi dictator ni nini, ni jamaa ambaye anataka kila kitu iende kwa njia yake. Nikisema hivi ikuwe hivi. So kwa hii Afrika mzima sijawahi ona mwanamke ambaye ni dikteta. Dikteta huyu. Haya, Huyu madam ukicheki ile speech yenye ametoa, Kitu ya kwanza, kuna design ametutaja, kuna design ametutaja na sijapenda. Ametutaja, anasema ati sisi tumeharibu nchi yetu. Tumeharibu aje? Eh? Tumeharibu aje nchi yetu? Eh? Ilhali tena ekonomi yetu ina boom, ina boom kuliko yenyu. Tumeharibu aje? Eh? Unajua Watanzania kazi yao. Unajua Watanzania saa ingine hamnanga akili. Acha niwaambie kitu. Watanzania saa ingine hamna akili. Eh? Kila wakati ni mama, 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 mama. Eh? Mama, mama, mama. Eh? Hey, mnapenda kusifu huu mama. Eh? Mama, mama, mama. Mnafanyiwa kama maendeleo kidogo na ni tax zenyu. Si ni tax zenyu. Mshaanza kusifu mama, mama, mama. Eh? Alafu na ukiangalia tena kwa hiyo congregation, huu madam akitoa hiyo speech, eh? Kuna watu wana clap tu. Clap tu, wanafurahisha mdosi. Eh? Kuna watu wanafurahisha mdosi. Najua nakwambia mimi niliendanga Tanzania kule ni yuko ma 2019 2018. Niliendanga TZ. Eh? Acha nikwambie wewe. Ukienda tu kwa hiyo lami yao, uangalie tena huko side by side by side manzejo, ni misitu manzejo. Eh? Ni misitu. Ungedhania kila mahali ni ushago. Manzejo, unaenda na gari, unaona tu manyumba manzejo. Yaani bado hakuja develop, kiangalia TZ, hakuja develop fiti. Lakini kazi yenyu tu ni kushangilia mama, mama, mama. Eh? Kabla nyinyi mkuje mdemand. Eh? Tunataka hii na hii na hii. Eh? Venye sisi tulifanya manzejo. Eh? Unajua sisi tuliletewa finance bill. Eh? Wakati tulikuwa tunaipinga, wa TZ manzejo aliletewa. Juu hata kuna design tena pia hata wajui kusoma English. Eh? Hii ikapata tena imeshapitishwa. Eh? Kwa sababu tena nyinyi kazi yenu tu ni mama, mama, mama. Eh? Opposition leader wenyu, eh? Anawekwa ndani na nyinyi tu mko hapo. Mko hapo tu, kazi yenu tu ni kusifu. Eh? Unanitana pa. So unacheki hapo huyu prezo wao kuna design tena ni dictator. Hata kama sio by force, kuna design tena imekuwa tena hiyo chama lazima, hiyo chama ndio itakuwa ina produce the next president. Hata iwe nini, hiyo chama ndio sijui mnaita Chama cha Mapinduzi, kitu kama hiyo. Hiyo chama ndio itakuwa ina produce the next president. Eh? So what is it? Acheni tena kuwa mafala. Najua tena mko na mambo na sijui ndugu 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 ndugu. Ndugu hadi saa ngapi? Na tena huko chini watu wanaishi na mapoverty. Eh? TZians, Tanzanians, Tanzanians. Eh? Tafadhali naomba muamke. Muamke. Eh? Muamke. Nakuja kuwasaidia. Kisha nyinyi mnasema hatuna chakula. Itakuwepo tena mnatutusi na sisi tunakuja kuwasaidia. Itakuwaje tena? Hapo tena mtakuwa tena mmetutupa nje. So, what is the moral lesson for this story? Watanzania. Eh? Watanzania. It is time for you people to wake up. Sawa? So kila saa tu mnasifu mama, mama, mama. Hata mwangali tax zenu zinafanywa nini? Mnafanywa kama maendeleo kidogo. Eh? Na mjui hiyo pesa maendeleo ilikuwa ifanywe mingi, nyinyi mnafanywa tu kidogo. Mnaona ni kama ni mmefanyiwa favor. Wake up, wake up. Najua hata si huku kwetu hatuko sawa, lakini at least we are trying something. We are trying to do something. Eh? Tuna try ku pressure the government ndio manze pia situbebe ufala. Eh? So what is it? Amkeni, acheni tena kuwa mabongolala. Najua mnaishi bongo na kila siku mnalala, acheni tena kuwa bongolala. Eh? Sawa? Haya. Na ningependa kusema hivi, hii video it was not for hate for the Tanzanians. Tafadhali, I was just saying an opinion on how things should be done. If you don't agree with this opinion, kama ukubaliani na hii opinion, tafadhali you can also state your opinion manzejo, because mi nimesema vitu nimeona, sawa? And for that, Watanzania nawapenda, msiwe na hofu, tunakuja kuwakomboa. Sisi tunawakomboa, sisi ndio wakombozi.